الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما يلج في الليل وما يخرج منه وما يعرج من السماء وما يخرج منها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Asifiwe Mungu wa mbingu saba na ardhi saba, mfalme wa wafalme, Mungu asiyelala wala kusinzia, Mungu asiyechoka, Mungu asiyesikia njaa, Mungu asiyekufa, Mungu asiyesikia maumivu, Mungu ambaye hana shida ya msaada, Mungu ambaye hana shida ya wanadamu ili afanye jambo, Mungu ambaye hahitaji kipando ili afike sehemu. Huyu ndiye Mungu tunayemtukuza mchana wa leo na kumuhimidi. Mungu ambaye anayeua anayemtaka na kumwacha mzima anayemtaka. Siku ya leo ndugu zangu, kama alivyotangulia kuzungumza mwanangu, mwanafunzi wangu, kwamba leo tuna mada nzuri, tuna mada kubwa, tuna mada ambayo itakuja kuelezea jambo la muhimu sana ambalo watu wanatofautiana kwa jambo hili. Kuna watu wengi wanajiuliza, kwa sababu jana tuliwahi kusema na tukakubaliana ya kwamba hii dunia ina siku itaisha. Bila shaka hii dunia kuna siku itamalizika, na ipo siku ambao wanadamu watakuja kuhesabiwa. Sote tulikubaliana katika siku ya jana, lakini leo tuna ulizo la muhimu, ulizo ambalo Wakristo wote wanaliamini, na leo tunataka tulijue pia katika Uislamu. Je, kitu hicho kipo? Ni kweli kwamba Yesu Kristo ambaye katika Uislamu anaitwa Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam, ni kweli Yesu atarudia mwisho wa dunia? Qur'ani inasemaje? Inaamini mambo haya ama hapana? Na ndio kwa maana kupitia mada hii tukaigawanya katika sehemu nne. Nukta la kwanza tutakuwa tumezungumza kuwaeleza dunia, je, Uislamu inamwamini Yesu? Uislamu inamkubali Yesu? Uislamu inasemaje kuhusu huyu kiumbe, huyu mwanadamu ambaye mapito yake katika dunia haisahauliki na mtu yeyote? Mapito yake katika dunia ni ishara kubwa kwa kila mwenye kuwa na akili. Ikiwa wengine kwa ukubwa na uzito wa mambo walioifanya huyu jamaa wakashindwa kuvumilia, wakasema hapana, huyu atakuwa si mtu, huyu lazima awe Mungu, kwa sababu anachokifanya nje ya uwezo wa mwanadamu. Ndio maana leo nukta letu la kwanza tutasoma, je, Uislamu unaamini, unamwamini Yesu? Uislamu mjuaje Yesu? Uislamu unamsomaje Masia Yesu? Na ndio maana nitaanza kwa kusema hivi, hakuna dini, hakuna kanisa inayomjua Yesu vizuri kama Uislamu. Na hii sijasema kwamba kwa sababu mimi ni Muislamu. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu nimejaribu kusoma vitabu vya dini tofauti na nikaelewa ya kwamba hakuna dini inamjua Yesu kwa usawa kama Uislamu.
Pamoja na kuwa maadui wa Uislamu wanaambia watu kwamba Waislamu hawamtaki Yesu, Waislamu wanamdharau Yesu, Waislamu wanamtukana Yesu. Wewe usiyemjua Yesu, kuja usikie Qur'ani inasemaje juu ya Yesu. Uje usome baadhi ya mambo kuhusu Yesu ambao toka uzaliwe hujawahi kusikia. Toka uwe katika dini yako hujawahi kuambiwa kuhusu huyu Yesu. Leo Qur'ani ifunguliwe umjue Yesu kwa kawaida ni nani. Kisha mwisho wa maongezi ndo wewe mwenyewe utaamua kati ya Waislamu na wale wanaosema Waislamu hawamjui Yesu ni wanani kweli hawamjui Yesu. Na nitauliza baadhi ya maswali hapa, nitakuwa nauliza ili kuwaonyesha kwamba majibu haiwezi kupatikana kwenye kitabu kingine zaidi ya Qur'ani. Kwanza, Yesu amezaliwa. Lakini kabla sijaeleza namna ambavyo Yesu alivyozaliwa, kukuonyesha ya kwamba Qur'ani inamjua Yesu sana kuliko vitabu vyote, Qur'ani inarudia nyuma, badala ieleze kuzaliwa kwa Yesu, inaanza kueleza kwanza kuzaliwa ya yule aliyemzaa Yesu, mama yake. Hakuna kitabu yoyote utakaopata historia ya kuzaliwa kwa mama yake na Yesu isipokuwa ndani ya Qur'ani tu. Hauwezi ukapata kitabu kingine inazungumzia kuzaliwa kwa Maria ila Qur'ani. Na hapa ndiyo sehemu ya kwanza inayokuonyesha kwamba huyo anayejua toka ukoo wa baba yako anakujua zaidi kuliko yule anayekujua wewe. Mtu ambaye anayemjua tate wa tate yake na tate yako anakujua wewe kupita mtu anayekujua wewe. Ila hao wanayemjua Yesu tu, wao wanasema kwamba hawa mnamtusi Yesu. Ila Uislamu unamjua Yesu, unamjua na mama yake na Yesu, unamjua na mama yake na mama yake na Yesu. Na hii kitu hupati kwenye kitabu chochote ila Qur'ani tu. Mama yake na Yesu na tate, yani tate yake na Yesu, bi maana baba yake na Maria na mama yake na Maria, ndio tunaanza na wao. Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 3 chapitre 3 verset 33. Mungu anasema inna Allaha astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Mungu anasema bila shaka mimi Mungu nimechagua watu wafatao kwenye dunia nzima. Kuna watu ambao Mungu amewachagua na kuna vizazi ambao Mungu amechagua kuliko vizazi vyote. Watu ambao Mungu amechagua, anasema inna Allaha astafa Adam, Mungu alimchagua Adamu. Adamu ndio mtu wa kwanza ambaye Mungu amemchagua katika ulimwengu, na kwake ndo sote tunazaliwa, na ndio maana leo sote tunaitwa wanadamu. Sisi ndo wanadamu, Adamu si mwanadamu. Leo mtu amenielewa? Adamu sio mwanadamu, sisi ndo wanadamu, lakini Adamu si mwanadamu. Na mtu ataelewa huko mbele. Adamu ni Adamu, ndo baba. Sisi ndo wanadamu kwa sababu tumezaliwa kupitia Adamu. Ndio maana Mungu amemchagua Adamu na akamchagua Ibrahim. Ndio maana dunia yote hakuna anayempinga Adamu, iwe Waislamu, iwe Wakristo, iwe wenye dini, hawana dini, wanakubali kwamba sisi ni watoto wa Adamu kwa sababu walichaguliwa na Mungu. Na wa pili ambaye Mungu amemchagua anasema wa Ibrahima. Mungu alimchagua Abrahamu, iwe kwenye Uislamu, iwe kwenye Ukristo, Uyahudi, wenye dini, wasio na dini, wanaamini kwamba Abrahamu ndiye baba wa imani. Lakini baada ya Mungu kuchagua hao viumbe mbili, akachagua sasa vizazi. Na hapa ndipo usikie pale ambapo palipotoka kizazi ya Yesu Kristo.
Mungu anasema wa ala Ibrahim, amechagua kizazi cha Abraham. Kwenye kizazi cha Abrahamu ndo wamezaliwa wa Isaka, wa Yakobo, sijui wa Isaka, Yakobo, Ismaila hadi kwa Mtume Muhammad. Na upande wa pili Allah anasema wa ala Imrana, Mungu amechagua kizazi ya Imrani. Piga mstari kwenye jina Imrani. Imrani ni nani? Kwa nini Mungu amtaje Imrani pamoja na Adamu? Kwa nini Mungu amtaje Imrani pamoja na Ibrahimu? Kwa nini Mungu amtaje Imrani katika kundi la wakubwa kama hao? Imrani ni nani? Imrani ndiye baba yake mzazi na yule aliyemzaa Yesu. Na hii mafundisho hauipati ila ndani ya Qur'ani. Utafanya interna miaka 10 na Biblia, huwezi ukampata sehemu yoyote wanamuongea baba yake mzazi na Mariamu ila ndani ya Qur'an. Kwa hiyo huyu Imrani ndiye baba yake mzazi na Mariamu. Imrani alikaa masiku mingi, yeye na mke wake hawazae, wanatafuta mtoto hawapati mtoto, wanaomba we, wanachoka. Kwa sababu mama yake na Mariamu alikuwa mwaminifu, siku moja akaona ndege wawili wanapigana, ndege wawili, mama na mtoto. Ndege wa mama anatoka safari, anakuja na chakula mdomoni, anamlisha yule ndege wa mtoto kwa mahaba na mapenzi, huku akimfinika mabawa. Mama yake na Mariamu walikuwa pembeni, kwa sababu walikuwa hazae. Ile kitendo cha ndege kulisha mtoto ikamugusa kwenye moyo, akanyangua macho juu ya mbingu, akamwambia, ewe Mungu wangu, Mungu wangu, ikiwa utanipa na mimi mtoto nimlee kama vile yule ndege anavyolea mtoto, tamuacha ule mtoto akutumikie wewe maisha yangu yote. Anayesema hii maneno ni mama Maria, mama yake na Mariamu. Hii historia yote naongea hapa hakuna kwenye Biblia, mpaka ndani ya Qur'ani sura ya 3 verset 33, chapitre 3 verset 33 wa Qur'ani. Alisema nini mama yake na Imrani, mama yake na Mariamu? Basi Mungu akamuitikia dua kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Alipojisikia anakuwa na mimba akasema, Rabbi, ewe Mungu, inni nadhartu laka ma fi batni, naweka nadhiri, naweka na wewe pakte kwamba huyu mtoto mwenyewe kwa kutumbu yangu atakutumikia maisha yake yote. Hapa hajui kwamba ni mtoto mwanaume wala mtoto mwanamke, lakini yeye kwenye matamanivu yake alikuwa anapenda ule mtoto awe mwanaume, kwa sababu mwanaume atatumika vizuri kwenye kazi ya Mungu. Masiku ikapita, miezi ikapita, miaka ikapita. Miezi ilipoenea ya kuzaa, mama yake na Mariamu akazaa. Alipozaa, Mungu akamfanya surprise. Yeye alimuomba Mungu ampe mtoto mwanaume juu amtumikie, lakini akazaa ndo mwanamke. Na watu wa zamani, watu wa kale walikuwa wanafanya mtu kizaa mtoto mwanamke anaona saa vile anafanya kazi ya bure, kwa sababu ile wakati ilikuwa wakati wa vita. Ukizaa mwanamke, wao walikuwa wanasema huyu mwanamke atakuwa anasaidia tu kulia sasa kilio kupatikana na ndo mwisho. Yaani wao walikuwa wanaona hakuna faida ya mwanamke. Ila baada ya Uislamu kuja, Uislamu ndo ukaleta valeri ya mwanamke. Pamoja na kuwa maadui wa Uislamu wanaaminisha watu kwamba Uislamu unamdharau mwanamke, na wallahi na mia pia hakuna dini inamheshimisha mwanamke kama Uislamu. Uislamu inamwambia mwanamke, uso wako na miguu yako ndio inatakiwa ionekane. Lakini dini nyingine inamwambia Mungu angalie mavazi, hata unakuja kuise wazi haina problem, wewe kuja omba tu. Katika huyo anamwambia mwanamke finika mwili, na huyo anamwambia vua, nani anamheshimu?
Lakini maadui wanawaaminisha dunia kwamba Waislamu ndio hawawaheshimu wanawake. Leo dunia, ili miziki iwe na raha, utaona miziki moja itafuta bangi yenyewe iko naimba, habisikilikane, habina maana, habisikike. Lakini maadamu mwanamke iko pale mbele uchi, mziki watu wote watapenda, watu wote watapenda, hata kama haimbe vya maana. Uislamu inamwambia mwanamke akae kunyumba. Fasi ya mwanamke ni nyumbani. Kwa nini nyumbani? Kwa sababu mwanamke ni mwanamke ni jamaa. Kila mwenye kuiona anatamani kuipata. Wanasema unapenda kuweka mwanamke kunyumba sasa. Ya wewe mwenye huko unaenda namtambisha, na huyu anayemfuka nyumbani, nani anamheshimu? Nani anamheshimu? Kisha alipozaa sasa mwanamke, mama yake na Mariamu akahuzunika, akamwambia Mungu. Angalia, Mungu anajua wakati unapobeba mimba nani iko kwenye tumbo, Mungu anajua. Lakini yeye alipozaa mwanamke akamwambia Mungu kwamba Rabbi inni wada'tuha unsa, Mungu wangu mimi nilikuomba mwanaume lakini nazaa mtoto mwanamke. Qur'ani inasema wallahu a'lam bima wada'at. Mama yake na Mariamu anamwambia Mungu wakati Mungu anajua alichokizaa. Akamwambia nishazaa, sitamtupa kwa sababu nimekaa miaka mingi sina mtoto. Wa inni samaituha Maryam, huyu mtoto mwanamke ambaye nimezaa nampa jina ya Maryam. Maryam, naweza nikatia hata 50,000 hapa. Kamuuliza Mkristo Maryam maana yake nini? Hajui. Na hii mafundisho huipati isipokuwa kwenye Uislamu katika hadithi na Qur'an. Toka nilipoanza mpaka hapa nilipo, hii mafundisho yote huwezi ukaipata kwenye kitabu kingine zaidi ya Qur'an. Ndio maana nilisema mwanzo, hakuna kitabu inamjua Yesu na familia yake kama Qur'an. Kwa hiyo Qur'an ikakwambia Yesu ni hivi, ndio hivyo, kwa sababu inamjua yeye na baba yake na baba wa baba yake huko. Maryam, Maria inamaanisha katika lugha ya Kiarabu abdu, na Yam katika lugha ya Kiarabu maana yake Allah. Kwa hiyo unaposema Maryam bi maana unasema Abdullah, Maryam mtumishi wa Mungu. Maryam mtumishi wa Mungu. Kwa nini umama anamuita Maryam? Kwa sababu mwanzo aliahidi kwamba ikiwa utanipa mtoto utafanyaje? Tamtoa atumike kwa ajili yako. Kwa hivyo nilipozaa namtoa. Kwa hivyo huyo anakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa wakati mama Mariamu anazaliwa, mpaka hapa hatujafika kwenye Biblia, tungali tu kwenye Qur'an. Ni mafundisho hayapatikani isipokuwa kwenye Uislamu. Mariamu sasa alipozaliwa, kwa sababu mama yake aliweka ahadi kwamba huyu mwanamke atatumikia Mungu, Mariamu mama yake na Yesu. Nasema tena hapa namfundisha Yesu, nafundisha Yesu kulingana na Qur'an. Mama yake na Mariamu akambeba mama Mariamu akampeleka kwenye nyumba la ibada. Ile wakati msimamizi wa dini alikuwa mtu anaitwa Nabii Zakaria. Zakaria ndio alikuwa anasimamia nyumba la ibada. Mama yake na Mariam akamchukua mama Mariam angali bebe, akaenda kumwacha kwenye mikono ya watumishi wa Mungu. Akawaambia, huyu mtoto mimi nimemtoa juu ya Mungu, mjue mtakachofanya naye. Walipomuona ni mtoto mzuri, kila mtu akapenda amlee. Akachomoka mmoja akasema mimi ndo nitamlea, mwingine akasema mimi ndo nitamlea, mwingine akasema mimi ndo nitamlea. Wakawa wakulea wanakuwa wengi, mtoto ni mmoja. Basi wakatoa mawazo, wakasema hivi, tufanye tirage au sort, tufanye kura ile tunaitaka maje dazara, bahati. Ule ambaye bahati itamwangukia ndo amlee Mariamu.
Miujiza ya mama Mariamu ikaanza pale. Yesu hakuja yeye na miujiza, bali miujiza ilianza kwa mama yake. Na utatembea kwenye vitabu vyote uweze ukapata muujiza hata nusu ya Mariamu kwenye Biblia zaidi ya Qur'an. Muujiza wa kwanza wa Mariamu, wanaenda na ule mtoto kwenye watumishi wale walikuwa na desturi, wakaambia kila mtu achukue kalamu bik, aandike jina yake, twende kwenye mtoni unaoteremka, maji inatoka juu inaenda chini, tuombe. Baada ya kuomba, tutupe hizo makalamu ndani ile mtoni. Kalamu ya yule ambaye badala iende na maji itarudia kule yulu, ule ndiye ambaye Mungu anasema amlee Mariamu. Walipofika kwanza, mwanzo kura ya kwanza walifanya, tiraji ya kwanza walifanya, waliweka majina ya wale wanaotaka kumlea Mariamu. Wakamleta mtoto mchanga, wakamwambia chagua katika hizi jina. Mtoto akaja akaenda kushika karatasi ambayo ndani yake kulikuwa jina ya Zakaria. Bi maana Mungu anapenda Zakaria ndo amlee Mariamu. Aliyemlea mama yake na Yesu, aliyemlea mama yake na Yesu ambaye ni Maria, sio mama yake mzazi, alilelewa na mtu mwingine mwanaume. Hii ni mafunzo ya Qur'an. Walipoenda mtoto akachagua karatasi ambayo ndani yake jina ya Zakaria ilikuwa. Wakasema huyu Zakaria huenda kwa sababu walikuletea huyo mtoto wa kwanza ndio unataka hii atupende. Wakakataa. Wakabadilisha, wakasema twende tutupe mamiti ndani ya mtono unaoteremka. Yule ambaye mti wake utarudia kule kwenye maji inatoka, ule ndio Mungu amekubali. Na yule ambaye miti yake itateremka na maji, bi maana Mungu amekataa. Walikuwa takriban 6 ama 7. Walipotupa hizo mamiti, Qur'ani inasema katika suratu Imrani chapitre 3 verset 34, 35, 36, Mungu anamwambia Mtume Muhammadi, na wala haukuwa wewe Muhammad. Sikia vile Mungu anamwambia mtume wetu, wala haukuwa wewe wakati walipokuwa wanashindana watu wakitupa kalamu ndani ya maji, ayyuhum yakful Maryam, nani atamlea Maryam? Ulikuwa haukuwa, mimi ndio nakuhadithia wewe Muhammad. Walipotupa zile kalamu, ya wote ikateremka, ya Zakaria ikarudi kule juu. Maana Mungu anakubali Zakaria ndo amlee Maryam. Kulikuwa plan ya Mungu, haikuwa bure. Mungu alikuwa anamchagua Zakaria. Wakakataa tena na hiyo ya pili. Sasa bwana, ili wako mti unapanda, kwa hiyo tufanye yule ambaye mti wake utapanda ndo hatamlea, yule ambaye mti wake utashuka ule ndo atalea. Wakafanya hivyo, Mungu akabadili miti ya wote ikapanda, ya Zakaria ikateremka. Wakasema wewe ndo kumbe umechaguliwa. Ndo Qur'ani inasema katika sura ya 3 verse 36 37, akasema wakafalaha Zakaria, na tukamlelesha Mariamu kumikono ya Zakaria. Pata sasa muujiza wa kwanza wa Mariamu, na huu muujiza haupate isipokuwa ndani ya Qur'ani. Wakati Zakaria alipombeba Mariamu akaenda kwenye nyumba la ibada, akamtengenezea Mariamu sehemu nzuri kwenye mihrabu kule mbele, akamjengea. Ikawa kila asubuhi anakuja na chakula anampa Mariamu, anakula, anamletea maziwa, jioni magharibi anamletea maziwa. Sasa kuona Zakaria alikuwa ni msimamizi wa dini, mambo ikawa mingi, akamsahau Mariamu asubuhi moja kupeleka chakula. Kumbuka kwamba huyu mama Mariam ndiye yule mwanamke atakuja kuzaa nyota ya dunia ambaye ndio Yesu. Zakaria anamsahau kumletea chakula. Ikiwa Zakaria amemsahau mama Mariam, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hamsahau Mariam. Zakaria asubuhi halete chakula, amesahau kama kuna mtu anamlisha. Inafika na magharibi anasahau. Mungu akatuma malaika mbinguni na chakula ampelekee Mariam katika mihrabu. Hili muujiza liko tu ndani ya Qur'ani, hulipati kwenye kitabu chochote. Malaika anakuja na chakula tena. Qur'ani inatuambia kwamba Mtume anasema malaika alikuwa anamletea Mariam chakula ambao haiko mwile epoki, Mfano kama hii haiko wakati wa kuota ndimu, anamletea ndimu. Wakati ambao si wa kuvuna vitika, anamletea vitika, ili kuonyesha watu kwamba hapa kwa huyu mambo yatakuwa. Zakaria alipokuja sasa, wakati anakumbuka kwamba nimemwacha mtu ndani, akaingia kwenye nyumba aliyomwacha Mariamu, akastuka. Qur'ani inasema wajada indaha rizqa, akakuta Mariamu na chakula. Zakaria akastuka, akamwambia ya Maryam, ewe Maria, malaki hadha, ni nani anayekuletea hii chakula? Hakuna njia ya mtu kupita hapa, mlango ni umoja ule ule, na huku watu hawafikake. Unakuwa nakula hii chakula, tena chakula unakula ni ya maajabu. Hii chakula si wakati wake wa kuivuna. Nani anakuletea hii chakula? Sikiliza majibu ya Mama Mariam alimpa Zakaria, akamwambia hivi, huwa min hii chakula inatoka kwa Mungu. Inna Allaha yarzuku man yasha'u bighairi hisab, kwa sababu Mungu anamlisha amtakaye bila kumhesabia. Piga mstari pale ambapo Mungu anasema anamlisha amtakaye bila kumhesabia. Na hapa ndipo napenda kumwambia mtu, sio manguvu ambao unatumia sana ndio inafanya wewe upate chakula. Ingelikuwa watu wanapata chakula kupitia nguvu, wenye kusukuma kinga, wenye kusukuma shari wangekuwa ni matajiri sana. Lakini wapo watu kwenye ensemble wanalala usingizi, anabeba bike tu, anasinye kisompuru, hata ajue walikuwa wanauliza nini, analangula tu mkono $100,000. Na watu wenye kutaabika usiku na mchana na sukuma kinga usiku, anahesabia anapata 11,250, anabeba ile 10,000 anaweka ile 1250, ndo anafurahisha mwili wake. Kwa hiyo sio nguvu ndio inaleta chakula, bali Mungu anampa mali amtakaye. Na usizanie kwamba akili yako ndio inakufanya wewe watu waishi nyumbani. Kama mimi sikutafuta hapa mtakufa na njaa, tosha ile akili. Utakufa utabakia, nani atawalisha? Mungu ana uwezo wa kukutia miezi 3 kwa hospitali pale, na kila siku wako wanakuletea chakula na hauna kazi. Kwa hiyo haiko wewe ndio unalisha, mwenye kulisha ni Mungu, wewe ni sababu tu. Usijivune sema hivi niko nalala kasalole kwa fira hapa, ndio bibi yangu anakuwa mkuishi. Katawaka moto tu asubuhi mwa hivi na makuta yako yote, kisha ile siku utakula na utashiba na hauta comprendre inatoka wapi. Inamaanisha kwamba sio wewe unailisha, wewe ni sababu, mwenye kulisha ni Mungu. Ndio maana Mungu aliyekupa meno anajua kazi ya meno. Meno ina kazi tu hii, haina kazi mbili. Wanadamu ndio wanaongeza kazi ya pili ya meno kulumana wakati wa vita, ila meno kazi yake ni kutafuna basi. Kwa hiyo aliyekupa meno ya kutafuna anajua kwamba utahitaji kula, ila watu ambao hawana nguvu wanaongeza tena meno kuvita. Meno haiko yake kuvita. Ukatia meno kuvita inamaanisha umeshindwa vita. Kwa mwenye meno inamaanisha ule mtu atakula. Hata ifike jioni Mungu atakukumbuka. Mariamu akasema inna Allaha yarzuqu man yasha, Mungu anamlisha amtakaye bila kumhesabia. Zakaria akashangaa, mtoto wa hii kimo anakuwa na relation na Mungu hivi mpaka wafikie kuleteana machakula, huyu atakuwa haiko mtoto wa sawa. Hakukuwa mtu mbaya wa kusema amchukie Mariamu kwa sababu Mariamu si mtoto wake. Na hapa tunafundishwa kuwa na wivu mzuri, hapana kuchukia neema ya mtoto wa mwenzako. Ukimwona mtoto wa mwenzako ana neema fulani, umushukuru Mungu kwa ile neema, kisha umuombe Mungu akupe kama yule. Unaona, kama mtu Mungu anampa neema, mfano Mungu anampa mtu mali, haiko yeye ndo anapata mali. Mbinguni kule ndo decision inatoka. Malaika Bwana Hasani leo tajiri. Wewe mtakuwa ukatala. Mungu alishasema kule juu kwamba fulani ataenda kupata oro yake hapa kama kilo 10 asubuhi ya jeudi. Mungu anamtangaza tajiri mbinguni. Wewe duniani unachukia ile mali, haiko mali ya sawa.
Unatangaza ugomvi na Mungu. Kwa hiyo ukimwona mtu kwenye neema, piga mikono, furahi na moyo ulio wazi, kisha mwambie Mungu umzidishie huyu na unipe na mie mfano wake. Hii ndio maombi ya mwaminifu unapoona neema. Ukimwona mtu ana elimu, hapana tu iko na bulozi ule, haiko kila elimu ni bulozi. Huyu bwana ana elimu, Mungu mzidishie, unipe na mie mfano wake. Hii ndio maombi ya mwaminifu, anaomba unapoona kitu kinakufurahisha kwa mwingine, hapana chuki. Zakaria alipoona miujiza ya Mariamu akamwelekea Mungu, akamwambia Rabbi, ee Mola wangu, nipe na mimi mtoto mzuri saa huyu, kwa sababu anajua huyu si mtoto wake. Nipe na mie kama huyu Mariamu, nipate na mimi mtoto wa ajabu hivi. Kwa sababu Zakaria hakuwa na wivu mbaya. Qur'ani inasema fanadatuhu almalaika, malaika wakaja kumunadia Zakaria, wakamwambia ya Zakaria, ewe Zakaria, tunakuletea habari njema, utazaa mtoto na wewe, lakini wako hatakuwa mwanamke, wako atakuwa mwanaume. Zakaria akashangaa, akamwambia Mungu, itawezekana aje? Yaani mtu alikuwa anaomba mtoto lakini hakuwa sile kwamba atampata. Furaha ile tu. Ndio anamwambia Mungu, ile mambo itawezekana aje? Kwa nini haitawezekana? Kwa sababu anamwambia mimi nishakuwa mkubwa sana, nishakuwa mzee, nguvu hata ya kumtafuta mtoto mwenyewe nitatoa wapi? Wa mrati aqira, na bibi yangu ni tasa, hatazaa tena. Sasa yule mtoto atatoka wapi? Hapa Zakaria alikuwa anapenda mkomprendre Mungu mu dimension ya kibinadamu. Mungu iko au-delà ya maproblemi yetu sisi wanadamu. Ndio maana hata uwe na difficulty ya kwenye maisha, kama unamkumbuka tu Mungu, mwachie. Hata ile kitu ambayo unaona iko impossible kwa Mwenyezi Mungu iko possible. Zakaria anaambia itawezekana yeye nishakuwa mzee, kisha bibi yangu iko tasa, ule mtoto atatoka wapi? Malaika wakamwambia kadhalika qala rabbuk, Mungu aishasema, wewe uko unaleta madiscussion. Mungu aishasema utapata mtoto, wewe ni uchunge ni mtoto mwisho. Haikupita masiku akapata habari kwamba anazaa mtoto tena, malaika wakampangia na jina, wanamwambia utapata mtoto na ule mtoto jina yake itakuwa Yahya, Yohana. Hapa ndipo alipotokea Yohana, yule ambaye ndugu zetu wanamuita Yohana Mbatizaji. Yohana ni mtoto wa Zakaria. Yohana alipatikana ni kupitia Zakaria kuona miujiza ya mama yake na Yesu. Haupate hii mazungumzo ila kwenye Qur'an. Hapa ndio Yohana anazaliwa. Kumbe Yohana ni fruit ya wivu mzuri wa Zakaria kwa mama yake na Yesu. Yohana akazaliwa, anatayarishwa Yohana kwa sababu kuna kiumbe wa ajabu anakuja nyuma ya Mariamu na Yahya na huyu Yohana. Ikawa Zakaria na mtoto anaitwa Yahya na anamlea mama Mariam. Mariamu anakuwa binti. Qur'ani inasema Mariamu alikuwa mwanamke ambaye Mungu alimchagua kuliko wanawake wote wa dunia nzima. Ukisoma ndani ya Qur'ani katika sura ya 3 aya 47, 47 verse, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, ya Maryam, Mungu anamuita Mariamu, anamwambia ewe Mariamu mama yake na Yesu, inna Allah astafaki, Mungu anakuchagua wewe Mariamu, wastafaki ala nisa ila alamin, na anakuchagua kwa wanawake wote wa dunia. Hakuna mwanamke wa dunia utamutia mbele ya Mariamu. Ukisoma ndani ya sura nyingine ndani ya Qur'ani katika sura Tahrim, sura, Mungu anasema wa Maryama binata Imran allati ahsanat farjaha, na Mariamu mtoto wa Imrani ambaye aliyelinda utupu wake. Hakuna mwanaume aliyewahi kuona uchi wa Mariamu. Hakuna mwanaume aliyewahi kuona hata mkono wa mama Mariam. Lakini kuna watu vijinga vinakuja kukwambia Mariamu alikuwa na bwana Yosefu.
Walifunga ndoa wapi? Hakuna. Sasa tukisema Mariamu alikuwa mzinifu, sisi ndio tunamtukana, ama nyinyi ambaye mnasema alikuwa na bwana Yosefu ndio mnamtukana? Qur'ani inasema hakuna mwanaume aliyewahi kumgusa Mariamu, hakuna. Na unajua juu ya nini Mariamu hakuzaa na mwanaume wa kawaida? Unajua kwa nini? Hauwezi ukajua sababu hii mpaka usome Qur'ani. Mungu hakuwake mkumlivre mwanamke kwa mwanaume ambaye hawako sawa sawa mu dimension spirituelle. Ukaoana na mwanamke mzinifu, ujue kwamba ndio ilikuwa kazi yako mbele ile, uliacha tu. Bibi yangu yeye anapenda wanaume, sasa naona pendana wanawake. Kwa sababu inna zina dainun, zina ni deni. Ukakopa leo, huko juzi utarudisha, usijali. Una deviate mtoto wa kwanza, wa tatu, wa pili, wa tatu, unajiona elombe wako watawadeviate, usijali, utalipa tu pale pale nyumbani kwako. Kama iko watoto wako, bibi yako. Zina ni deni, ukikopa utalipa, wakulipa iko pale nyumbani, usijali. Kisha utakuja kumlaumu mtoto wako, wewe unakuwa ndo mbala, ndo tabia yako wewe, baba yake analipa tu, maskini. Ndio maana Mtume Muhammad alikuwa anatuambia ile furaha unaosikia unapokuwa unachezea watoto wa watu, ndio pia kaka wa watu wanasikia furaha kuchezea wadada zao. Akikwambia vile kwa dada yako vinakuluma, unakuta vinaume vingine vijinga vinapiganaga vita kwa sababu anamkuta dada yake na mwanaume mwingine. Wewe hauna bibi. Sasa ule bibi uko naye ni dada yako. Sipendake na dada yangu vile, kisa na wao watoto wa watu. Kwa watoto wa watu ni vizuri, kwa dada yako haifai. Sawa sawa. Zinani nini? Mariamu hakuna mwanaume aliyewahi kumgusa. Alijilinda mwili wake mpaka ilifikia kiwango watu wanakuwa wanafanya comparison ya imani kwa Mariamu. Seke ukasali sana, wanakuambia wewe sali sana umkute Mariamu. Umeona? Comparison ya imani wanakuwa wanafanya kwa Mariamu. Siku moja mama Mariamu kutembea, alienda katika sehemu fulani, alikuwa anaenda kujitaharisha, kuoga kwenye kishima. Mungu ndio ile siku akapenda aonyeshe miujiza. Qur'ani inasema fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia Mariamu roho yetu. Mungu alipoangalia hakuna mwanaume anamstahili huyu mwanamke kwa hii dunia, hakuna mwanaume anaweza kuona utupu wa huyu, ni msafi sana, wacha tumlinde na hii vitu, apewe mimba kupitia tendo la Roho Mtakatifu. Uislamu inaamini kwamba Mama Mariamu alizaa kwa tendo la Roho Mtakatifu. Qur'ani inaamini kitu hicho. Mariamu alipoenda huko katika kishima, ameshavua manguo, anataka kukoga, kiumbe mmoja akamchomokea, mwanaume. Jiulize, mwanamke ambaye hajawahi kuona mwanaume, mwanaume anamchomokea wakati hana mavazi, akabeba manguo anajifunika. Huyu mwanaume anakuja, mwanaume mzuri anayevutia, ukimuona unatishika. Kumbe alikuwa mwanadamu, ilikuwa malaika Gabrieli. Anafika kwa Mariamu. Mariamu alipomuona kwa mbali tu kule, akamwambia ule malaika nini? Alikuwa hajui kama ni malaika kwa sababu alikuja kwa sura ya mtu. Akamwambia, inni a'udhu birahmani minka in kunta taqiya, najikinga kwa Mungu kutokamana na shari yako, kama wewe ni mcha Mungu baba, usikue huku niliko. Hawa siku ya leo, hawa wa siku ya leo, yuko nakoga kwenye kishima, kijana anakuja, ni okazio kwa sababu wako wao wawili. Lakini Mariamu anamwambia kama ogopa Mungu usifike huko. Lakini malaika anakuja tu. Mariamu anajifunika. Baada ya kisha kuvaa, malaika akamwambia inni rasulu rabbik, Mimi ni mtume wa Mungu kwako, usiniogope. Liahaba laki ghulaman zakiya, Mungu ananituma nije nikupe mtoto mtakatifu. Qur'ani hii. Mariamu, usiogope, Mungu ananituma nije nikupe mtoto mtakatifu. Sikiliza majibu ya Mariamu kwa malaika, anamwambia ile mambo unakuja nayo mbona geni, tapataje mtoto? Lam yamsasni bashar. Sikiliza lugha Mariamu alisema, mie mwanaume hajawahi kunigusa, mie mwanaume hajanigusa, wala sina mtoto, ule atatoka wapi? Ukitembea leo dunia yetu ya leo, sisampusa wanawake ambao wana lugha ya mwanaume hajawahi kunigusa 0,000001. Urudishe upande wa pili, mwanaume ambaye mwanamke sijawahi kumgusa 0. Sasa hakuna au 0,0001. Inaonyesha mara ngapi dunia inapoharibika. Mariamu anamwambia malaika, mimi mwanaume hajawahi kunigusa wala sina mtoto. Hii maneno nakuja nayo ni makubwa baba, yatapita wapi? Malaika akamwambia kadhalika qala rabbuki, Mungu aishasema wewe hauna vya kujisikia, wewe ni kusikia na kufanya. Basi Mariamu akasikia, aliporudia tu tayari mtoto akawa ndani ya tumbo. Kwa hiyo mtu asiende kukomprendre pale sasa yule malaika ndio aliendaka pale. Malaika hawana utupu, malaika hawako wanaume wala wanawake. Mtu asikwambie kwamba malaika ni mwanaume au ni mwanamke. Mariam alipuliziwa tu na malaika Jibril pumzi, hewa, akajikuta anakuwa na mimba. Aliporudia sasa, jiulize, mtoto mwanamke hatokake nje ya nyumba, hatembeake, hawajamuonaka na mwanaume, hawajui mchumba wake, wastuke ana mimba. Nani angemwamini kui dunia ya leo? Mariamu mimba inasogea. Baada ya mimba kusogea akakimbia. Qur'ani inatufasiria na wakati mimba ilipoenea kuzaliwa na vile alikuwa anazaa, Qur'ani inasema hautaipata ila ndani ya Qur'ani. Na vile alikuwa anaumwa na vile Yesu alitoka kwenye miguu ya Mariamu, Qur'ani haikusikia haya, ilisema.
Allah.
Ili kukuonyesha kwamba hakuna anayemjua huyu Yesu zaidi ya Qur'ani. Qur'ani inasema maumivu ilipombana Maryam katika sura Maryam, ajaa ila al-makhadhi ila jiz'i nakhla. Maryam maumivu ilipombana akaenda kwenye mti wa mtende. Mama yetu Maryam akashika mti wa mtende kama vile mti wa ngazi, akaanza kulia maumivu ya kuzaa. Wamama wanajua. Anashika mti akasema maneno ya huzuni. Mama Maryam anasema, ya laitani, jamani, mitu kabla hadha, ningekufa mie hata kabla ya hii mambo, ningekufa kabla ya hii vitu. Wa kuntu nasiya mansia, na ningekuwa ni mwanamke ambaye nimesahaulika. Aliposema maneno yale akasikia sauti, muujiza wa pili wa Mariamu. Sauti inatoka chini ya bonde, alikuwa juu ya bonde, chini ya bonde sauti inatoka. Sauti ya nani? Sikiliza miujiza hii. Ulama wanasema, gundi moja inasema sauti ya malaika, gundi ya pili inasema sauti ya mtoto anayemzaa ambaye ni Yesu. Hajatoka nje, inakuwa kama ile ya Kirikuu, anasema tumbo. Ndio Qur'ani inasema. Wakati Mama Mariam iko nalia maumivu, kumbe na Mama Mariam Mungu akumweparni na maumivu ya kuzaa. Wakati maumivu ilipopita, Mungu akajua tu kwamba mwanamke yote kwa kuzaa inaomba apitie maumivu ndo atamuonea uchungu mtoto. Alikuwa na kapasiti yote ya kumfanya Mariamu azae bila maumivu. Lakini Mariamu aliposhindwa, kumbuka hajui wanaume, mwanaume hajamgusaka na iko mprosedire ya kuzaa yeye peke, hajawahi kuona vitu kama hivyo. Anazaaje?
Mungu akakomprehend kwamba yeye peke hivi hataweza kuzaa, kwa sababu kuzaa inaomba force. Ili uwe na force ndio uzae. Angalia sasa vile Mungu alivyomfundisha Mariamu namna ya kuzaa ndani ya Qur'an. Akamwambia Mariamu hivi, kama unapenda maumivu iishe, unaona ile mti iko pembeni na ngazi, tikisa ile mti na nguvu, ngazi itakapoanguka lokota na ukule, maumivu pale pale inaisha. Kumbe Mungu alikuwa anamwambia sasa sukuma ile mti ni nguvu, na hapo mtoto atakuja. Mariamu alipotikisa ile mti kwa nguvu, Qur'ani inasema wahusi ilaiki bijizi ya nakhla, tikisa ule mti wa mtende, tusaqitu alayki rutaban jania, itaanguka tende. Mungu anasema fakuli washrabi, kula na ukunywe ile mai, wakali aina, na utulize macho yako. Mama Mariam akasukuma mtoto akatoka, nuru ya dunia. Qur'ani inamsifu mtoto wa Mariamu ambaye ni Yesu, inasema wajihan fi dunya wal akhirah. Katika sura ya 19 Mungu anasema Mariamu tulimpa mtoto ambaye ana sifa ya wajiha fi dunya wal akhirah, mheshimiwa hapa duniani na mbinguni.
Allah!
Yesu anaheshimiwa duniani na mbinguni. Na ndio maana nikasema jana kabla hii mada, ukamuona Muislamu anayemkosea Yesu adabu, ule ni mkosefu wa adabu na si Muislamu.
Allah!
Mtu ambaye anatakiwa kumheshimia Yesu wa kwanza ni Muislamu. Akasema nini? Ni mheshimiwa hapa duniani na mbinguni. Viumbe wote wa mbinguni wanamheshimu Yesu na walio duniani pia wanamheshimu Yesu. Sasa mama Mariam baada ya kuzaa anambeba mtoto, anakuwa na mtoto kwa mikono. Utaishia kufichika mimba mpaka wapi? Si umeshazaa sasa? Inaomba apeleke yule mtoto kwa ndugu zake waone. Wa ndugu zake wanajua hajaolewaka, hayaletaka bwana, hawalete tu mtoto, wataamini? Nasema wataamini?
Hapana.
Mungu akajua kwamba anataka kupitia sasa mwetape ya masambo ya kuuliza ule mtoto ni wa nani. Sikia sasa nafasi yenyewe alimbandika Mariamu na Yusufu na Yosefu. Sikia nafasi ambayo vitabu vya watu wapotevu vilimbandika mama huyu mtakatifu na Yosefu, wao wakizania kwamba ni kumtakasa, kumbe ni kumtukanisha.
Allah!
Mungu akamwambia Mariam, najua kule unataka kwenda watakuuliza juu ya huyu Yesu ambao unazaa bila Bwana. Fa imma tarayanna min albashar, ukakutana na mwanadamu yeyote njiani usiseme. Mungu anaambia Mariamu usiseme, nyamaza kimya. Wakakuuliza makesio usijibu, uwaambie mimi leo sitaongea. Kwa nini Mungu anaambia Mariamu aseme? Kwa sababu Mungu alijua Mariamu hana explication ambayo atatoa itakonvaincre watu. Na hapa Mungu anatufundisha nini? Sio kila problemu ya maisha yako inakutokea inaomba ujiexplique. Kuna vitu vingine wanakuzingizia, unanyamaza tu kimya, unaacha. Haiko kila problemu ndio inaomba ujiexplique. Mule mkujiexplique huko unajichongea. Ndio maana Mungu akamwambia Mariamu, wewe nyamaza tu, hata wakwambie nini usijibu, nyamaza. Mama Mariam akambeba Nabii Isa, anaenda na mtoto, anafika na mtoto kule kijiji, anakutana na wale wazee wale makuhani, si unajua wale wazee wa baraza wale wenye kujua mabaya watoto wa watu, kusahau mabaya watoto. Ah, huyu binti wa Hasani huyu anavaa vibaya. Mtoto wake yuko kwa nyumba na mimba wanaume tatu tofauti. Ajabu, mtoto wake abimuhusu. Huyu mtoto anavaa vibaya. Wazee wa kule kwetu wale wanavaa hivi. Mama Mariam alipokuja na Yesu anambeba anatetemeka. Ha, walipomuona tu na Yesu mikono wakaanza, ya ukhta Harun, ewe dada yake na Haruni, kwa sababu Mariamu ni dada yake na Haruni kikabila. Lakad jiti shay'an fariya, Qur'ani ndani ya sura ya 19, ndani ya Qur'ani kuna chapitre nzima inaitwa chapitre ya Maria. Angalia reconnaissance ambayo Uislamu inayo na heshima kwa mama yake na Yesu. Kuna chapitre mzima ndani ya Qur'an, chapitre 19 inaitwa chapitre ya Mariamu. Na humu ndani ndio Mungu anaongea maneno ya Mariamu na Yesu kwa upana ambao hautoikuta kwenye kitabu kingine zaidi ya Qur'an. Alipokuja yule mtoto, wale wazee wakamwambia, "Ewe Mariamu, umefanya kitu kibaya. Ewe ndugu yake na Haruni, baba yako Imrani hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa ndumba wewe wala mbaraka. Hii mtoto unatoka nayo wapi?" Qur'ani inasema nini? Mariamu hakujibu, chozi inamtoka, aseme nini? Wamwamini. Qur'ani inasema fa asharat ilaihi, akshota tu kidole kwa mtoto huyu, ndo anajua, mimi sijue, muulize. Sasa Yesu yuko kupeso, mtoto mdogo, mama yake analia, hajua aseme nini. Amliza mama, huyu mtoto anatoka wapi? Anachota mtoto. Wale wasio wanamwambia kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutaongea yeye na mtoto mwenyewe kwa kubeso. Sisi tunakuuliza wewe, wewe unatuambia tuongee na mtoto. Ndio muujiza wa kwanza sasa wa Yesu. Muujiza wa kwanza wa Yesu haiko kugeuza mai pombe. Toa ile kwenye akili. Aliyekwambia muujiza wa Yesu wa kwanza ni nini? Baba mai iligeuka kwa so hii haiko hata ya pili wala haiko hata ya tatu. Qur'ani inasema wakati mama yake alipomshota, tusikiliza maneno ilitoka kwa yule mtoto kubeso. Qur'ani inasema wakati Mariamu alipomshota Yesu aseme, akasema inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakah ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya. Yesu akajibu kuambia wale wazee, mimi ni mtumishi wa Mungu. Akashtuka, nani anasema hivyo? Kwamba wewe katoto kanazungumza. Mwache mama yangu kimya, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenituma, amenipa kitabu ambao ni Injili, na amenifanya kuwa mie ni nabii mkubwa katika manabii. Amenifanya mimi niwe ni mwenye baraka popote nitakapokuwa. Sehemu yoyote Yesu atakuwa ana baraka, na sehemu yoyote atakayokanyaka ni baraka, na wala mimi si katika watu wabaya. Kisha Yesu akasema wasalamun alayya, na amani iwe juu yangu mimi siku niliyozaliwa, siku ambayo nitakaokuja kufa mwisho wa dunia, na siku nitafufuliwa pamoja na wafu wote. Wakanyamaza kimya. Mariamu akambeba Yesu. Yesu akaanza kugua. Alipogua muda hamna namna Qur'ani ilivyoeleza miujiza. Akingali mtoto akaanza kufanya mambo ambao haijawahi kuonekana. Na hapa naomba watu wanielewe. Kitu kinachochanganya ndugu zetu, haiko miujiza ndio inamfanya mtu atoke kudaraja ya mtu mumpeleke kwa Mungu. Ndugu zangu, Mungu ni mambo mengine. Mungu ni mambo mengine. Imagine hii mbingu haikukuwa, hii bulongo haikukuwa, hewa haikuwa, giza haikuwa, mwangaza haikuwa, na vile venye uko nawaza halikuwa. Mungu alikuwa wapi? Kala kwanza 5 minutes ujiulize, kama Mungu angekuwa tungekuwa wapi? Ingekuwa haya. Sasa ule ndio ukaseme watu wenye kula bukali wanampika misumari. Hawaki uwe fu. Huyu tu procureur wa hapa. Ndio nyinyi watu wa karibu sema tutaenda kumkamata tupige misumari. Kwa pouvoir anayo. Mungu inaomba tumtoe kwenye madeba za ubinadamu. Madhaifu ile ya kulala na kuchoka, hapana kwa Mungu. Kama malaika Gabrieli tu yuko anapewa uwezo wa kutokulala, Mungu alale jeni.
Malaika wa kifo anapewa uwezo wa kutokufunga macho, Mungu halali. Na unampata mtu moyo wake anatulia kusema kwamba Yesu ni Mungu. Je, Mungu huyu Mungu mwenyewe, hii mbingu haikuwa giza, haikuwa vyote anavifanya yeye peke. Kama alikuwa wapi haijulikani, kwa sababu yote na mbingu na maarshi yeye ndiye ameumba, wenyewe alikuwa hatujue. Malgré kusema ya watu iko kimya tu, anatuangalia tu. Miujiza haimfanyi awe Mungu, wala kuzaliwa bila baba haimfanyi awe Mungu. Watu kuna imamu anaitwa Ibrahim ibn Shahid anasema Mungu aliwahi kupiga mifano ine kudunia ili kuwaonesha watu kwamba yeye ana uwezo. Mungu alishawahi kuumba mwanadamu bila baba wala mama. Unamjua? Kuna kiumbe, kuna mtu ambaye alikuja kudunia hana baba wala hana, na akaumba mwingine na mama tu hana baba, na akaumba mwingine iko na baba hana mama, na akaumba mwingine na baba na mama iko nao. Ama yule ambaye hana baba wala hana mama, Adamu. Nani babake na Adamu? Nani alimzaaka Adamu? Mama yake nani? Sio kwa sababu Yesu amekosa baba ndio baba yake akuwe Mungu. Sasa baba yake na Adamu ni nani? Kwa Adamu yeye kale tu vile vile asikuwe na baba. Yesu hivi ana baba, baba yake tu Mungu. Adamu wake nani? Napenda mnijibu, baba yake na Adamu ni nani? Basi kama baba yake na Adamu na yeye hapatikani, na yeye baba yako wewe na wewe Adamu Mungu. Kumbe mtoto wa pekee wa Mungu haiko Yesu ni Adamu. Jua wa kwanza. Hautaitika kwa sababu una sumu umewekwa kwenye kichwa. Uamini tu vile, pamoja na kuwa havieleweki, amini tu. Hapana. Hapana. Hii ni uwezo tu wa Mungu. Si kwa sababu Adamu hana baba ndio Mungu anakuwa babake. Sio wote ni watoto wa Mungu kiroho. Hapana vya kuzaana. Ukisema Mungu mtoto, ina maana Mungu iko na uchi. Angalia danger ile maneno, dimension yenye unafika. Na ule mama yake ndo atakuwa bibi yake. Seke Imrani atakuwa mkwe wa Mungu. Angalia kwenye unaanza kwenda. Angalia kwenye huko unaenda. Ndio mzee Imrani anakuwa mkwe. Nafasi ambayo mzee Imrani yuko, Mungu anatia adabu. Imagine. Mungu atusamee kwanza na hiyo maneno ya ujinga. Tusamee sana. Na maana leo usifike kwa ile madimension. Yesu ni mtume mkubwa sana. Katika wale wakubwa wa mitume yuko ndani. Inatosha ile. Miujiza sio kwa sababu ana baba ndo Adamu ana baba, hana mama. Unamhitaji? Ni Mungu? Hapana. Ni mtoto wa Mungu? Hapana. Mama Hawa bibi yake na Adamu, mama yake nani? Na wawili wengine wanamuita Melkisedeki, sijui ana baba ana mama. Mama yake na mama Hawa ni nani? Na sisi wengine tuko na baba na mama, haina problem. Hii ni miujiza tu. Na Yesu amefanya makubwa. Yesu amefufua wafu. Qur'ani inakubali kwamba Yesu aliwahi kufufua wafu. Qur'ani inaamini kwamba Yesu aliwahi kuponyesha vipofu, alitembeza viguru. Ukisoma ndani ya sura ya 3 Mungu anasema. Ukisoma ndani ya sura ya 19 Mungu anasema kwamba hii miujiza yote Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anafanya kwa ruhusa ya Mungu. Hakuwa anajifanyia. Na ndio maana mwenyewe alikuwa anasema sifanye haya kwamba ni mapenzi yangu, ya yule aliyejua, aliyenituma. Na hapana hata siku moja kuwapimanisha manabii wa Mungu kwa miujiza. Hey, alifai hivi, alifai hivi, alifai. Kwa hiyo ikiwa miujiza ndio inawafanya wewe wa Mungu, Musa alipasua bahari. Hakuna mtu aliyepasua bahari kama Musa. Tumuogope Mungu. Muda umeenda sana na mada ikingali, nilisema tutaongelea kurudia kwa Yesu kudunia. Yesu lazima arudie.
Atarudia hatarudia? Ila nanitangazia kwanza mjue kwamba Wakristo wanaamini kwamba Yesu atakuja na wana mwimbo wao mzuri, siku Bwana atakuja. Itakuwa ni mambo tasimama pale kuwewa kubeba walio wake. Uislamu pia inasemaje? Atakuja. Ili linipe hamu ya kuja kesho, na niambia majibu ni kwamba Uislamu unaamini kuwa atakuja. Sasa uje usikie Qurani inasema atakujaje, atakuja wapi, atakuja kufanya nini. Nisimame leo hapa ili muulize maswali na twende tupumzike inshallah. Ila mambo bado ikingali.